Mtumishi, kuna swala hili hapa lingine. Tukitoa haya matatizo mengine ya vijana, sisi wa vijana wa kiume siku hizi tumeweza kushuhudia kuna mahusiano ya vijana wenye umri mdogo, unakuta miaka 20, 25 anakuwa na uhusiano na labda mama mtu mzima sana miaka 50 huko 60. Ili hapa labda tunaweza tukaliwekaje sawa hilo? Kuna uhalali hapo?
Sasa hiyo nilishasema kwenye interview moja, nikasema ni tamaa. Miemuko na tamaa na ushirikina umumu. Wengine waganga wanawatuma. Biblia imekataza kufunua utupu wa mama yako au utupu wa baba yako, na alaaniwe. Imetangaza laana kabisa. Na mama yako sio aliyekuzaa, baba yako aliyekuzaa, ni mtu yote mzima yule. Haikuruhusu. Ndio maana nimwambia uone kifaranga kapandwa na jogoo kamwe. Kama ndege wana akili, sisi hatuna akili, ni kupungukiwa akili huyo. Na uvivu uvivu juu, ushirikina na uvivu. Kuna watu wanataka kulelewa na wazee. Awe wa kiume au wa kike. Na wazee wenyewe wanataka kuwalea wenye mafuta, sio wale vijijini. Hawezi kwenda kwa mzee mgonga kokoto aseme anilee, mkono wake mgumu kama msasa. Utamlea wapi? Kwa hiyo ni uvivu, ushirikina na kutojua neno juu. Hiyo ni laana. Yaani kabisa hiyo ni laana, kibiblia ni laana kwa maandiko yetu juu. Na kama mtu huyo mtu wa imani yetu, laana kubwa. Lakini pia hata kama imani nyingine anapotezewa muda. Huyu alipokuwa ujana wake aliutumia wapi? Wewe unapanda gari bovu saizi, limepakwa rangi. Gari bovu ujue, niliwaambia hata sababu ya kuoana kwa kupanda familia. Sasa hapo unapanda kwenye kokoto, kwenye jangwa. Unapoteza muda tu. Anakupenda, anapenda hela yako. Niliwaambia hata umri mtu atanipenda, ananidanganya. Sura yenyewe ya kupendwa iko wapi? Anapenda hela yangu. Nikiongea hivi mate anatoka, meno yameng'oka. Hata mate yangu mtu kuyanyonya machungu utafikiri shubiri. Utanipenda mimi kweli umri huu? Alafu unaoa mtu mzee, mwanamke mzee, unatengeneza ugane tu. Yaani wewe unatengeneza ugane, unakaribia kwenda kwenye ugane. Unaupenda ugane. Sio kwamba vijana ndio hawafi, ha? Akifa kijana tunashangaa sana. Mimi hapa niliwaambia kilomita za shimo za kaburi haziko mbali. Naenda wapi? Nitarudi kijana. Safari yangu ya mbingu mpya na nchi mpya. Kilomita zangu zimepungua. Uolewe na mimi hapa nilipo. Wewe unaolewa na mgeni, unatangaza ujane tu, unaupenda ujane. Wana kijana mwezi akifariki bahati mbaya hiyo. Hatutarajii vijana kufariki ovyo ovyo. Lakini mimi hapa nikiishi miaka 15 neema ya Mungu. Au 20, na tena nitakuwa naishi najiishi mwenyewe. Nitakuwa hata sijielewi, baada ya kwenda chumbani naenda bafuni. Unaona? Kwa hiyo unaolewa na mtu namna chumbani kasaa unaingia bafuni. Hii. Yaani wewe unajua utakuwa unavuta guta kwenye plado. Guta ndio livute plado juu. Atanyanyukia mtu aguta mpaka achoke, plado haisogei. Wale ni wenyewe vijana vijana tu. Kwenye umri mnaofanana, hela mtapata mkitulia. Hela hazipatikani kwa nini? Kwa mafarakano na magomvi. Hela zinapatikana na mipango, amani na utulivu. Na bila ya usaliti. Mkikaa pamoja mkitulia mnapata. Nani alizaliwa na hela? Ziko hapa hapa na kufanya kazi. Kwa hiyo hao wanajipeleka huko ni laana. Lakini la pili pengine wanatumwaga na waganga ujue. Kae na bibi yako upate nini au na babu yako. Lakini pia wanajitangazia ujane na ugane. Wanautaka mapema. Aitwe mjane fulani afikiri sifa. Mjane wa miaka 18 au 20 anaona sifa huyo. Na utazaa watoto hawana akili vizuri. Sisi wakati mwingine tunatafuta hata tetea, tunatafuta jogoo kijana ili tupate mayai mazuri na vifaranga wazuri. Wewe unakwenda kutafuta babu wa miaka 60 azae nawe. Akizaa huyo watoto bongo zimepungua. Mwenyewe amekwisha hoi. Unaona? Unaletea watoto hapa hata waeleweki. Huo ni mapepo, wakati mwingine sisi watu wa imani sasa ni ushirikina, huo ni uvivu, hiyo ni laana. Hata wakubali wakata, hiyo ni laana na pia ni ushamba. Wasichana wote. Wasichana wengi, wanaume wengi, ushamba tu. Huyu mtu hata kuapproach hawezi. Kwa hiyo hao anabebwa tu mbele kwa mbele na vibibi au na vizee, mbele kwa mbele vibabu. Kuapproach hawezi kujitetea. Hata msichana babu wa miaka 60, msichana wa miaka 18, 20, babu hawezi kujitetea huyo. Akili haziko sawa kidogo. Amlete huko tumuombe msikule. Kijana wa miaka 25 anachukua bibi wa miaka 70. Huyo ana tatizo kubwa sana kwenye hata akili huyo. Na ulimbukeni, hawezi kuapproach wa dada huyo. Hata kamteremko kwa bibi. Bibi yenyewe mwili wote baridi, mdomo unanuka tumbaku. Jinga kabisa. Mate machungu utafikiri ndimu. Ujinga mkubwa sana. Mimi nikizungumza hivyo sababu wewe umekula ndumu, umekula ngada, ujinga mkubwa. Na mimi nikiona hivyo nakasirika sana ujue.
Ni kukosa akili. Watu wote wanakuangalia, wanadharau kabisa, wanasikitika. Huyo si mamako huyo. Huyo si babako huyo. Mnahangaika na babako, mnahangaika na mamako. Si ndio laana hiyo ujue. Kwa hiyo mimi nafikiri wanahitaji msaada mkubwa sana. Na hii yote kwa sababu gani? Hakuna mafundisho wakati mwingine. Kwa hiyo nyumba zetu za ibada hakuna mafundisho kwa vijana, na vijana wana mihemuko, hela hana, akipata mbibi hivi ana hela kidogo anaenda. Anaburudika huko, lakini hela anapewa. Hela hana, mihemuko tayari. Huku wasichana anataka simu. Okay, approach kidogo tu, sina simu. Ile aliyotumia utafikiri kama bakuli. Kwani ulikuwa unatumia nini? Sina simu. Anataka bonge la simu juu. Hiyo unaotumia mbona nimekuona unayo, tunawasiliana, ai nimeazima rafiki yangu. Unaona? Kwa hiyo sasa vijana wakishaona hivyo, hela yenyewe huko sina. Kuna mbibi pale na akili naye amepagawa. Bibi akili zimevurugwa ujue. Haoni kama wale watoto wake, anamwambia njoo huku. Akienda kule anapewa na hela ndo anapotea. Wasichana na hivyo hivyo anapata kibabu kimestaafu, kina hela za kustaafu. Akienda kwa vijana bukujelo. Kwa babu aliyestaafu hata 300,000 anatoa, pension anayo. Na wanataka kutunzwa mabinti wa leo, wanataka kujitunza wengi tu. Anataka atunzwe, babu anatunza, babu kutunza. Atakutosa huyo. Atakutunza, atakutosa. Anazeeka huyo, safari inaendelea. Utaona aibu hata kufuatana naye.
Lakini ikitokea wale watu labda wanakuja kanisani, kijana kama mimi nakuja na mtu ambaye kidogo ukiangalia huyu mna kama mama yake umri umeenda, huwa mna jaji, labda mnaweza mkakaa pembeni mnafundisha, au kwa sababu wao wameshapendana na wamekuja kanisani mnafungisha ndoa?
Tunazungumza nao kwa sababu tunarudi hata kwenye Biblia, kina Abrahamu na Sara walipishana umri, tunazungumza nao. Kanisani ni sehemu ya mwisho, watu wanaanza kuzungumza na familia huko. Nyumbani kwanza ujue. Kanisani ni eneo la mwisho sana. Familia unakwenda unatoa barua kama makabila mengine, utapeleka mshenga au sio? Peleka wale wataangalia kule mwanzoni kabisa, wazungumze nao kule kwanza. Sasa kama kule wamewabariki, wenyewe wamekubaliana, wakati mwingine unaangalia na huku nao ukisema naye hasikii, unampa kifurushi chake. Akagaegae nacho mwenyewe. Unafanya ataelewa mwenyewe. Kwa sababu watu wengine watakwambia ndoa haina umri, wanawadanganya ujue. Ndio maana huwezi kuoa mtoto mchanga. Aliyezaliwa atoe mahari. Ndio maana serikali imeweka sheria ngumu, hata dunia imeweka sheria ngumu. Ukichukua kisichana cha form 2 jela miaka 30, dunia yote imekataa, je kuwa kanisa. Miaka 30. Fikiria dunia ilivyokataa. Imeweka unaonekana unaitwa nani? Sio muoaji, mbakaji, hata kama umetoa mahari. Kisichana cha form 2, miaka 12, 13, 11, hata utoe mahari. Ile mahari dunia inafuta, hakuna cha mahari hapo. Unakwenda jela tu, unaona? Sababu mambo ya ndoa ni mambo ya maamuzi ya mtu mwenye akili timamu, lakini pia kila taifa au kila nchi ina sheria yake ya umri wa mtu kuoa na kuolewa. Hapa kwetu tunasema miaka 18, miaka 15 wanailalamikia sana, labda kama wazazi wameruhusu. Sasa kama dunia inakataa hivyo, rafiki yangu, unafungwa kifungo cha nini miaka 30 au maisha umebaka. Sasa kanisa inakuwaje ujue? Mtu ukae ufikiri ujue. Inakuwaje huku kwetu? Kasichana kadogo, lakini kama mmefikisha miaka 18, 20, wewe una miaka 20, 22, alafu una bibi ya miaka 60. Hiyo tena tuna kule nyumbani kama amekubalia, sisi tunaangalia pembeni pembeni. Maana wewe sasa hata akili zenyewe huna ujue. Tunafanyaje sasa? Wewe unaangalia pembeni pembeni hivyo hivyo, watu wanakwenda kula ubwabwa, wanakuachia msala wako. Utaelewa mwenyewe. Na ndoa hizo wazidumu hizo. Mwisho wanaachana. Yule kijana alienda kwa miemuko ya hela, alienda kwa miemuko ya anashindwa kuapproach wasichana huku, anaenda kule. Baada ya muda yule bibi atamlaumu, atamnyanyasa. Na unajua vijana hawataki kunyanyasika na kulaumika, ndio ataondoka, ndio atakufa. Mwaga zinakufa hizo, na ni aibu kubwa, imefungwa madhabahuni lakini inakufa. Binti naye ataenda ataishi na mzee yule wa kiume, baadaye mzee wa kiume kwa tabia za umri atamnyanyasa sana, hata mawazo yao yatatofautiana ujue. Na pia msichana ataona aibu kufuatana na babu yule. Wenziwe wanaenda kwenye sherehe, na unajua kuna kutoka kwenye vikoba, kwenye kitchen party, kwenye send off, unajua kwenye sherehe mbalimbali. Wanatoka na yeye, kila mtu aje na mume wake. Bwana, unakuwa kazi, unajishauri niende nayo usiende nayo. Utamnyoa kipala mvi ziondoke mpaka atajuta. Piga kama unafikiri jiwe kichwani. Lakini hata uondoe mvi zote bado utaonekana sura ya babu tu.
Sura haiondoki. Mimi watoto wanaanza kuniamkia zamani, shikamoo babu. Wala sikuwaambia, waliiona sura tu. Shikamoo babu, sasa hii balaa lingine. Mimi naambia baba, sema wewe babu mwenyewe hivi nikubali ujue. Sasa utakuwa na tabu msichana kufuatana na babu ya namna hiyo kwenye makusanyiko. Mwisho utaanza kusema tangulia anakuja. Na tusikae pamoja, kila mtu akae kwake kule. Maana wenzio kila kuna kejeli ujue. Wenzio kila wakati nasema babako mume wako ndio itakuudhi sana. Masaa mume wangu kama uko kwenye interview ujue, babako mume wako, mume wangu, babako mume wako, mume wangu. Na ukiona anang'ang'ania anakomaa tu, anajifanya hamnazo, anajiondoa ufahamu. Lakini kusema ukweli watu wanataka kuoana wakiwa vijana. Mungu aliumba vijana bustani Edeni. Adamu na Eva vijana, aliwapa ndoa vijana. Hakuna ndoa ya mtoto na kijana na mzee. Hakuna ndoa ya msichana na babu, haipo. Hajaitengeneza Mungu ndoa namna hiyo. Msichana na babu au mvulana na bibi, haipo hizo ndoa zao wenyewe hizo. Hata ukirudi huku kwa ndege na wanyama hakuna kitu cha namna hiyo, haipo. Jogoo anavumilia mpaka kifaranga kikue. Na tetea anavumilia mpaka jogoo akue.
Hii vijana kushindwa labda ku approach watu wa umri wao mpaka wanakuja wanapata yani unafuu sasa, wanafuata either wale wanaojiuza au wanakuwa wanakubali wao kufuatwa na wale ambao wameshachoka maisha kama hivyo, bibi miaka mingi. Ni nini inakuwa ni uvivu au labda ni uoga fulani au ni nini? Au labda kuna tatizo la kisaikolojia hapo?
Kuna tatizo la kisaikolojia, lakini pia uchumi. Hao watu wa leo hawa vijana leo wanataka hela sana ujue. Vijana wanakuwa kama wako kwenye marejesho na mateso. Ukimapproach kidogo tu anataka hela. Na ana watu watatu wote wanamtunza. Kuna sponsor, kuna handsome babu, handsome boy anamtunza. Kwa hiyo anakuwa na watu watatu wote au wanne wanamtunza. Kwa hiyo akimgusa kidogo, mimi nakaa na vijana. Sasa mzee, shida yetu hiyo. Ukimgusa kidogo tu saa zote, nitumie vocha, sijala. Sio sina gauni, sina simu. Sina mafuta, sina sabuni. Ulimkuta kabisa anaishi. Akikuona wewe utafikiri ndo kazaliwa jana, sio mwanao. Vijana nasema sijalipa kodi ya nyumba, sema vijana nasema tabu gani? Tunaweza kupata mteremko, wanaenda kwa madada poa, akitoa jelo tayari. Naye kashamaliza hamu yake anaondoka. Kitoa buku basi. Sasa ndio inachotokea ujue vijana. Tatizo la kisaikolojia, lakini pia tatizo lingine ni ile hali ya kiuchumi. Hao wanaowafuata wanaona kama ni hela wanataka sana. Ndio maana wale vijana wengine sasa basi ngoja nioe mke wangu nitulie kwa sababu ya zinaa. Anaandika Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7, anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu nawe na mke wake mwenyewe. Mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa watu wanaamua kuoa ujue, ili asiingie kwenye zinaa. Vijana wanaoa wanafuni oe. Mihemuko ninayo kweli, siwezi kukataa, lakini nikiwafuata wenzangu hawa tufanye mambo ya uzinzi pia. Anakuta sasa nako hela, utafikiri unanunua gari. Unafikiri unalipia kodi ya nyumba. Ndio sasa vijana wa namna hiyo akipata anatakiwa ajizuie, apambane. Mwili haukuumbwa kwa ajili ya zinaa, mwili kwa ajili ya kazi na maisha. Kwa hiyo wale wengine sasa akishindwa ndio akipata mteremko wa kibibi au kibabu mteremko, sasa anasonga mbele. Ni tatizo kubwa sana huyo. Na mihemuko ya kipepo pepo, tulia. Umri utafika utaoa maisha au utaolewa, maisha yataendelea.
Lakini hao watu ni kweli wanafurahia mapenzi yale, hata kama kweli ameolewa, kaenda kanisani, amefungwa ndoa, kaolewa, au huyu kijana kamuoa huyu bibi, ni kweli kuna muda fulani anaweza akawa kweli anafurahi, ndio nipo na mke wangu au nipo na mume wangu, au ndio anavumilia tu kwa sababu ya pesa.
Hakuna mapenzi bwana kati ya mkongwe na kijana. Mapenzi gani? Mapenzi yanatokana na upendo. Kuna tofauti ya mapenzi na upendo. Mpaka nikupende ndio mapenzi yapo. Sasa nimeenda kwa ajili sio upendo, nimeenda kwa ajili ya vitu. Kuna mapenzi hapo. Nakaa tu nakoma hivyo hivyo. Ili maisha yasonge mbele, nipate mradi wangu. Watu wanasema mtumikie kafiri upate mradi wako. Wewe unatumika hivyo hivyo. Lakini mapenzi yanatokana na upendo. Unaweza kama una upendo haupo mapenzi, hakuna kufurahia mapenzi. Mapenzi zao la upendo. Upendo ukifa na mapenzi hakuna. Uzinzi watu wengine wanaita mapenzi. No. Uzinzi unaweza ukafanya hata kama mtu umpendi, kwa sababu ya mihemuko na pepo la uzinzi ujue. Kwani wale wanaopita barabarani unampenda? Unampenda kutokea wapi? Unafanya uzinzi. Yale sio mapenzi, uzinzi.
Mapenzi yanatokana na upendo mke na mume. Ndio kuna mapenzi, upendo. Watu wanasikia kuna upendo, kuna mapenzi. Mapenzi yanatokana na upendo mke na mume. Nje ya huko ni roho za uzinzi, hakuna mapenzi. Kwa hiyo watu wengine wako pale hakuna upendo. Ni uzinzi tu anafanya, unajua hakuna upendo. Nje ya upendo uzinzi. Mimi nafikiri hakuna upendo wote, hakuna mapenzi yote pale. Kuna kitu kilichofuatwa. Hicho kitu kikiisha mtu anaondoka. Ndoa hizo hazidumu hizo za wazee na wasichana, za vijana na wabibi hazidumu.
Watu wanasema ng'ombe hazeeki maini, kwa hiyo inakuwa haina shida sana.
Hayo maini yako wapi? Yako nje ya ng'ombe. Ng'ombe ana miaka 15. Hayo maini yako nje. Labda kama maini yako nje ya ng'ombe ndio hayazeeki. Hivyo mimi hapa umri huu hata macho yanazeeka, mwenyewe nazeeka na macho yanazeeka. Hata miguu inazeeka. Sasa useme ng'ombe hazeeki maini. Wanajitia moyo tu kwa ujinga ujue, methali za kijinga jinga ujue. Maini yako nje ya ng'ombe. Angekuwa pembeni ya ng'ombe angesema ng'ombe hazeeki maini. Wanajidanganya hata kwenye mambo ya tiba. Akifikia umri fulani hiyo hali inapungua, nguvu zinapungua umri fulani, watu wazima sisi wanaume, unaona. Kwa hiyo ng'ombe hazeeki maini ni maneno ya kijinga jinga tu ujue, ya tamaa. Wanatengeneza misamiati ya kuwalinda na hao na mithali za kuwalinda ili waendelee na ujinga. Hakuna kitu kama hicho. Maini yakiwa nje ya ng'ombe kweli hayazeeki, lakini yako ndani ya ng'ombe, ng'ombe yenyewe kazeeka, maini yataponaje? Maini yatakuwa kijana. Mambo ya ajabu sana.
Okay, tunapomalizia mtumishi, labda tungemalizia na kuhusiana na zile taasisi zako. Maana tunajitambulishaga tu mwanzo tunavyoanza jina Rich Billionaire, lakini kuna zile taasisi ambazo unashughulika nazo ambazo wewe mwenyewe ni mmiliki, muda mwingine wewe mwenyewe ni kiongozi, muda mwingine ni balozi tu, msimamizi.
Mimi na taasisi sasa hivi inaitwa Hananja Compassion Foundation, na ninajenga sober house kule Kibaha kwa ajili ya vijana waraibu wa dawa za kulevya au hata watu wazima. Kila siku hapa wanaletwa, hata leo wameletwa. Kila siku. Kwa hiyo nimefikia kwenye madirisha na ukuta tu ndio nataka nimalizie. Madirisha na plasta na sakafu chini na ukuta. Nikimaliza naenda kuishi nao, moja na vyumba 10, nyingine na vyumba 3. Ngeta Station kule mtu mmoja alinipa ardhi ekari 10, mzee Mosha, kwa najenga kule. Lakini mimi pia tuna taasisi ya changamoto ya afya ya akili na dada mmoja Bahati. Hiyo changamoto ya afya ya akili. Na hata ukiona mtu anafuata mzee ujue changamoto ya afya ya akili. Wasichana wote hao mpaka waende kwa kizee, ujue akili tayari ishapinda, ujue. Ishaharibika akili hapo, unaona? Kwa hiyo taasisi inatusaidia pia kurudisha ufahamu. Lakini tuna taasisi nyingine nalea. Nyingi tu nazilea. Mimi pia balozi wa Umoja International Bible College Texas America, mimi balozi. Watu wanasoma online, baadaye wanabarikiwa huko wanakuwa wachungaji. Wakitaka hiyo wanione, watabarikiwa huko Texas America. Lakini na Mother of Mercy Foundation, Testimony College, mimi mlezi. Nafundisha ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na unesi kwa Madale. Mlezi wao mimi. Glory School Iringa, mimi mlezi. Nyingi tu taasisi kama 17. Real Life Ministry, watoto wadogo wanaotelekezwa, mlezi. Muasisi na Mwarugaja, Captain Mwarugaja na Nasifu Orphanage Center, wanasoma bure form 1 mpaka form 4 bure. Tangu 2001 Mwarugaja ameweka kule Mkuranga Shungubweni. Watu wamsaidie. Tunatamani kuwaona hata wacheza mpira hao waende wakasaidie kule. Kule Mkuranga. Kwa hiyo na taasisi nyingi, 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 nyingi kama 17 za wazee, mafamasia, sio nani, nyingi sana. Mimi mlezi. Kwa hiyo watu watusaidiane tumalize sober house, vijana wanaletwa hapa. Na kwa Mungu yote yanawezekana. Tanzania bila dawa kulevya inawezekana, Tanzania bila ushoga inawezekana, ushoga mwingi inawezekana, na hatusemi kwa kung'ata maneno, hata watu wakatae. Viongozi wetu watamke wazi ushoga hatutaki, hatutaki. Watamke wazi, hakuna kung'ata maneno. Kwa hiyo ama tunakataa hivyo, watoto wakiharibika hata familia itakuwa haipo. Wazalishaji tayari wanazalishwa wao, wanataka kuzalishwa wao. Yaani wale ng'ombe wale wa mitamba inataka kuzalishwa wao. Tumekwisha ujue. Yaani hata tukijenga vitu vyovyote, akiwa watoto wakiharibikiwa wa kiume hao, ndio mwisho. Watafanya nani kazi? Na wakiingia kwenye ushoga hata nguvu ya kazi hawana. Alafu familia hakuna. Lakini watu wanasema kwa kung'ata ng'ata ushoga, si wanaogopa kitu gani? Si misaada, si nini, ushoga hatutaki. Sana. Tukatai kwa nguvu na ionekane watu wanakataa kweli.
Lakini pia tuwaunge mkono watu wa usalama barabarani, tuwaunge mkono. Mimi nawapenda sana trafiki, wanatusaidia sana. Wewe ukitembea barabarani ndio utajua kama nilivyosema mwanzo. Trafiki oye, songeni mbele. Wako watu wanawachafua kwa maneno machafu, lakini nafikiri ni mwanadamu hajielewi ujue. Wanataka kutuua sisi. Wanaendesha gari, mwendesha gari aliyekula bangi yumo, wala hakuna mla gongo. Yaani huwajui wale wanaendesha ukoje huyu. Mimi huko barabarani chupu chupu, mara nyingi tunapona kufa. Mtu ana overtake tu, analiendesha gari ovyo, haya mabasi ya tabu tupu. Na kule wamebeba roho za watu. Sisemi biashara za watu. Sisemi kwamba nafanya nini, natamka vibaya biashara za watu, lakini ukweli kwamba trafiki wanatusaidia sana, trafiki. Yaani sana. Mimi naisema hiyo sana. Hata wakinikamata nimekosea, yaani pige faini tu ni sawa. Sasa nataka kukosea usamehewe. Yaani wewe ukosee. Ukipata ajali wewe wala hawaji kwenye mirathi wala nini. Umepoteza watoto, umeacha wajane, umeacha yatima. Wanakusaidia usifike huko unakasirika. Ni akili za kijinga sana ujue. Trafiki oye, oye, mimi nawataka endeleeni. Tena iweni wengi barabarani, wengi. Na mtutie hata fimbo wakati watu wanasema mzee vipi? Chapa fimbo watu wanaendesha ovyo ovyo. Kwa hiyo watu wanawadharau mimi wananiudhi kweli. Nimepona mara nyingi sana barabarani. Watu wanaendesha vibaya ndugu mtangazaji sana. Sana. Watu wanaovertake mahali popote wananiudhi sana. Umri huu mimi ukinivunja napona wapi? Kwa hiyo mimi nataka vijana fanyeni kazi vijana. Njooni tumalize soba. Watanzania nisaidieni kumaliza soba au kule Kibaha. Niishi na vijana hawa. Kule nitajenga hospital, zahanati, nitajenga chuo cha ufundi kule. Watafanya michezo kule, najenga viwanja vya michezo, watacheza boxing kule, watakimbia riadha, yakitokea mashindano ya wazi na wapeleka. Kila mtu ameumbwa na kipaji chake. Inawezekana wengine maumbile mengine Mungu amewatengeneza ndio biashara yao. Kwa hiyo mimi naitakia mema nchi hii. Naitakia baraka, namtakia baraka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana nyinyi songeni mbele. Natakia baraka vyombo vya habari. Tufanye kazi. Lakini pia usalama barabarani. Naisema sana kama balozi. Watu wajali usalama. Ajali ni nyingi jamani, tunakufa. Tunaacha watoto yatima bila sababu. Tunaacha wajane na wagane bila ya sababu ya msingi ujue. Na Mungu aisaidie Tanzania, aiponye Tanzania. Tanzania bila matatizo inawezekana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Amen.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.